Sina nia mbaya na Wakatoliki, waumini wa kanisa Katoliki. Sina nia mbaya ya kusema haya ninayotaka kuyasema. Nataka tu kusema ukweli. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niko kwenye mazoezi, nataka niseme ukweli tu. Si niko huru kusema kuhusu kanisa Katoliki. Katoliki bwana ni Rumi ya kwenye Biblia. Ni Katoliki, ni Rumi. Yaani kiti cha enzi cha shetani duniani ni Rumi. Wasabato mnanielewa, sijasema uongo wala sio wa kwanza kusema mimi. Kiti cha enzi cha Ibilisi, kwa maana wale ambao wako wanaandaa serikali moja ya dunia ni Rumi, Roman Empire ndo ile ile ambayo inatenda kupitia Vatican. Kwa hiyo yote unayaona katika dunia hii, Marekani, NATO, wote ni watoto, ni jeshi la Vatican. NATO ni jeshi la Vatican, ni jeshi la Papa. Hapo nazungumza mataifa ya Ulaya. Na kwenye Ukristo kuna makundi mawili, mnajua ile Great Schism of the Church. Kuna Eastern Church na kuna Western Church. Wakina Urusi Orthodox hawa nitakuja kuwazungumza vizuri siku moja. Kama unataka kujua zaidi, ingia kwenye mafundisho yangu kuhusu Urusi, a Great Eastern Orthodox Church, ambao hawatakuja hata siku moja kumsujudia Pope wa Western Church, Pope Leo. Hawatakuja kupiga magoti hata siku moja, na hawatakuja kuelewana na Marekani. Sasa hii ni vita, ni divine war kuhusu Tanzania. Sasa nimalizie Biblia Malaki 4:5 inasema, angalieni nitawaletea Eliya nabii. Nataka kuambia Tanzania tuko kwenye vita kati ya serikali na Wakatoliki. Mimi niwaambie ukweli Wakatoliki. Ewe TEC, sizungumzi na waumini, nazungumza na TEC, wale wawakilishi wa Pope, wawakilishi wa Rumi Tanzania hii. Hamuiwezi Tanzania. Mimi sio mwanasiasa, sio chawa, sio wa CCM, sio wa nini, sikubaliani na mpango wa demokrasia, sikubaliani na utawala wa mwanamke. Lakini Rumi Tanzania hampawezi. Hamuwezi kutoa utawala wa Samia. Hamuwezi. Mkizidi mtaumia. Kwa nini? Roho ya Yezebeli kama haipo, roho ya Eliya itafanya kazi gani? Kwa hiyo uwepo wa serikali ya Samia Tanzania ni divine. Hamuiwezi.